Baba, baba, waendeleaje?
Si hali mwanangu.
Sijali baba, utapona. Hii ni ya dunia. Acha nichukue usafiri kwa hospitali.
Habari dokta.
Nzuri sana, habari yako?
Salama tu.
Vipi, kwema?
Kwema.
Saidie.
Naumwa na kichwa, kutapika na viungo kuuma.
Na umeenda kwa kutumia dawa yoyote mama, na hospitali yoyote pengine?
Nilikuwa nanunua tu za duka.
Okay. Sasa mbona hukuja hospitali mapema wakati unajua kabisa waumwa?
Nilikuwa na ngoja hizo za dukani nione kama nitapata nafuu.
Za dukani tena wakati government imeweka hospitali huku nyinyi mkaa dukani sasa ona sasa kwa imefikia.
Dokta, nadhani hospitali iko kwa ajili yetu hivyo hivyo tu.
Okay, sasa na ilikuanza lini?
Linaanza tangu juzi.
Juzi.
Eh.
Sasa fanya hivi. Ngoja kidogo. Shika, nisubiri hapo. Nakuja hapa kukuelekeza kwenda kuchukua dawa.
Asante daktari.
Next.
Habari yako daktari?
Nzuri. Kijana niambie.
Nzuri.
Kwema?
Kwema tu.
Tatizo?
Kuumwa na kichwa, mafua na ukoo.
Okay, sasa nisubiri kidogo. Kuna simu ingia hapa. Hello madam. Yes, niko ofisini. Sasa baadaye nitakupigia after nishatoka. Sasa. Kasema?
Kuumwa na kichwa, mafua na ukoo daktari.
Okay. Kichwa na nini?
Na ukoo na mafua. Hiyo tu peke yake.
Aenda uchukue dawa. Next.
Habari gani dokta?
Nzuri. Vipi?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ehe.
Isipokuwa tu mambo mengi.
Ndio ilivyo sasa hivi mvua imekuwa nyingi kweli.
Na baridi sana.
Ah,
Nimekuja hapa mno mwana tumbo.
Tumbo.
Ah, kuharisha yani naharisha kutoka juzi yani.
Oh.
Kuharisha. Hapo sasa unajua tena baridi baridi na kuzao.
Unakula uporo?
Ah.
Okay, sasa ngoja kidogo nikuandike dawa. Hii tena utameza, utaenda chukua dawa hapo. Utameza. Sawa sawa.
Sasa.
Ah, okay.
Shukran.
Fresh.
Mzee afikia wapi?
Sasa hiyo afya subiri vipimo vya daktari huko.
Daktari asemaje?
Hajakuja niambia. Sasa ndo namngoja hapa. Na amekaa sana kweli.
Umefika saa ngapi hapo?
Saa 7 saa ile dakika 1. Toka saa 4.
Nimeshikwa na mafua kwa sababu ya msee.
Atapoa tu.
Hello madam. Uko hapo kwa ofisi yako? Kuna huu mgonjwa mwenye ameletwa asubuhi hapa saa 4. Ramadhan Nyando, kuna kijana hapo amekuja na mgonjwa wake hapo. Mzee. Waambie. Waambie waje sasa hii hakuna mtu huku. Nije niwahudumie. Okay, sawa sawa. Ushafika?
Mm.
Vipi wewe ndio mleta mgonjwa asubuhi, si ndio?
Ndio mimi kabisa.
Na huyu nani yako?
Dadangu mkubwa.
Oh. Sawa. Sasa mgonjwa wenu nimefanya vipimo, lakini kuna tatizo hapa, alikuwa anaugua figo inamsumbua. Sasa inahitajika figo nyingine, kuna faili hapa. Okay. Mm. Shika, subiri hapo, acha niongee na mkubwa wako. Hiyo ni kuna vile maelekezo vile nimekuelezea hapo, utasoma vizuri upate vile inatakikana. Sawa sawa.
Sawa.
Subiri hapo, acha niongee na mkubwa wako. Kuna vile itaenda. Sasa mgonjwa alikuwa na tatizo la figo, tumefanya vipimo, lakini sasa figo zote mbili zimefeli. Kitu inatakikana sasa yatafute figo.
So figo tupata wapi figo sasa?
Kama mko na ndugu yenu pengine inaweza kuwa figo zake ziko sawa, tunatafuta hapo hapo, nakuja napima kama ziko sawa, tunatoa tunasaidia mgonjwa.
Sasa itabidi tuende tuongee.
Kama hata wewe mwenyewe tayari, kama uko tayari.
Mimi?
Wewe mwenyewe si babako huyu?
Babangu ndio, lakini figo yangu.
Sasa si unasaidia mzee, lakini sasa kama utatafuta mtu mkija naye, mimi nitafanya vipimo kila kitu, kama iko sawa tuchukue figo.
Kwanza tutaenda tuongee kifamilia, tutaleta majibu.
Okay, sasa msikawie sababu hali ya mgonjwa iko tabani.
Sawa.
Okay, sasa. Salimia.
Juu bana.
Cheki bili yote mwenyewe mwanzo.
Alafu ndo mimi sina kitu.
Sasa tutafanya.
Wewe sita una best yako alitoka Dubai, wewe simfuate.
Sijui namba yake. Nitaongea naye. Sawa.
Ongea naye sasa hivi tayari, umwambie kama atalipa ama hatalipa. Shika, eka namba yake hapo hapo kwenye simu yangu.
Wewe. Ah, sawa sawa. Jamaa kwa dili.
Sasa itakuwaje? Hebu lete niko na Oi, bro. Poa. Wapi sasa? Fresh masi kama usafika home fika faster. Hapo.
Sema ya.
Ngoja. Ndio tumpatie mzee tuone itafikia wapi. Tu ndugu kuna kwa shafika.
Ndio amefika.
Eh,
Fresh.
basi fresh, nikachukua kitu kingine basi.
Kama siku. Kaa hiki kaa hapa, tena kitu kingine.
Asante.
Uko wapi wewe?
Ah, sasa kwangu je. Ameniita fast sasa.
Ah. Sawa.
Kana gani nimsikize. Sema vipi mazee?
Mwanangu soma soma. Tuna shida sisi, soma tu. Kama bro sasa na figo moja.
Semaje basi?
Mimi
Acha naye huyu juzi tayari nilimuona kijiweni. Yavuta yachonga.
sasa kwani kama anavuta saizi kutumia mihadarati saizi toa figo bwana.
Hauwezi. Kutoa figo sasa tuwaka tuatoe maiti watu wawili. Ah, hata wetu mmoja lakini.
Sasa basi unaje kutoa hiyo figo?
Uche saidie na figo kama watatoa.
Vile masema kwa bro wangu utatoa.
Shwari.